Bila shaka ni habari njema kwa wapenda kandanda, sio tu hapa Ujerumani bali ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu Bundesliga inaanza tena kutimua vumbi Ijumaa hii tarehe 18 Septemba, na kulikuwa na wasiwasi au hofu kwamba je, mashabiki wataruhusiwa kuingia viwanjani au la. Vilabu vimekuwa vikifanya kazi kubwa kwelikweli kuhakikisha kwamba vinaweka mifumo ya kujaribu kuanza kuruhusu mashabiki, kiasi fulani cha mashabiki kuingia viwanjani. Na baada ya mkutano wa jana Jumanne kati ya vilabu na viongozi wa serikali zote za majimbo hapo Ujerumani, ikakubalika kwamba vilabu sasa vinaweza kutumia hadi asilimia 20 ya uwezo wao wa kawaida wa kuwaruhusu mashabiki kuingia viwanjani. Uamuzi huu ni wa kipindi cha hadi wiki kama 6 hivi za majaribio ya kitaifa, ili baadaye kuona watakuwa wamefanyaje na kutathmini hali itakavyokuwa ili kuruhusu sasa kufunguliwa kabisa kwa viwanja. Lakini bila shaka ni hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana katika burudani la kandanda Ujerumani. Vilabu vimeanza tayari kutangaza idadi ya mashabiki watakaokuwa wanaingia viwanjani kuanzia wikendi hii, na Bayern Munich wamesema watawaruhusu mashabiki kama 15,000. Tukumbuke kwamba Allianz Arena huweza kuwaingiza mashabiki kama 75,000 katika kila siku ya mechi. Wamesema wako tayari kutoa tiketi katika kipindi hiki kifupi, wakizingatia zile kanuni zilizowekwa kali kabisa za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Borussia Dortmund watacheza Jumamosi mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Borussia Mönchengladbach, na wao wamesema kwamba kutakuwa na mashabiki 10,000 katika dimba lao la nyumbani la Signal Iduna Park. Wengine ni Bayer Leverkusen ambao watacheza Septemba 26 dhidi ya RB Leipzig, na wao wataleta uwanjani mashabiki kama 6,000 hivi. Jumamosi hii pia FC Cologne itawakaribisha Hoffenheim, na wao wamesema watawapa tiketi mashabiki 9,200. Bila shaka ni kitu ambacho wengi wanakipigia makofi kwa sababu burudani bila mashabiki, burudani la kandanda bila mashabiki kwa kweli halinogi.